Dogo Paten jamani, kiukweli maana ifumue basi hapo.
Nitakufumua wewe kwanza, malizana na Dogo Paten.
Ah.
Ila Dogo Paten kwa kweli wamemkwaza na walichokifanya sio kizuri. Walicho yani mambo kwenda kumfanya mambo kama yale mtoto wa mwenzao sio vizuri. Interview ziko, lakini interview gani ile mmemfanyia namna hiyo ndio nini?
Na ndo naye ilikuwa inataka kusaidia nini au ina impact nini? Sababu iti leo tunatoe dogo uondoke, sijui kwa sababu wewe dogo hujafika popote. We Mungu.
Eti tufunge wewe kama vipi tufunge interview? Ifunge interview kwa sababu kaje?
Kwanza sio eti ifungwe interview kwa sababu eti Dogo Paten nikasema yani kagoma kusema somo gani analijua. Alijui moja, wewe hujajiongeza. Kwani ujiongeze umesoma wapi?
Amekataa kuongelea na maana.
Ana maana mtu mzima usiokuwa unajua ulinyonyeshwa ziwa au umenyonyeshwa titi, wewe unaenda kumng'ang'ania mtu afu mnakuwa na umoja. Na aliambiwa endelee naye, alikuwa Idi Mula, ameshindwa hata kuengelea. Wewe Idi Mula mwenyewe mngemuuliza civics anaijua? Maana niko naye kila siku juu ya meza, anaijua civics Idi Mula. Mbona hajaongea? Kaja mbaba mtu mzima, ukimsikia sauti yake unaweza kusema mwenye nyumba si huyu kaingia, kumbe lo. Lo budget lo wewe. Why? Yaani kama ule dada yule mwenye kama boda boda, yani mimi yule ndo da. Sijui wanawake wana nini na mimi, ila yule ndo personal kabisa, ni dada yangu. Ukakutana na mimi pale studio, si unajua eh? Pale studio pale. Pale. Viti pale hamna. Tunaanza kuhesabiana majengo. Wewe kama uko hospitali, mimi niko zangu polisi.
Au ulikuwa unataka kutafuta trend mnao?
Hawataka kwenda mjini au kumdhalilisha au mna tatizo na nani? Na yeye au na nani?
Wanataka kumharibia.
Au ilibidi hawezi bwana wewe kashaenda, ndo ibilisi ashatupanda.
Hamharibii ngo. Tabia zenu ndo waharibifu Waswahili nataka
Ndo ibilisi ashatupanda. Sasa tunafanya nini? Mtatukuta tuko juu ya meza tunacheza kinoni. Wewe utajua mwenyewe. Wewe mfanyie interview, muulize biological, muulize eti au math. Math unafanya mchezo, wewe math unaijua. Wewe tukupe mahesabu yafanye ya nchi utaweza au ndo utadondoshea nchi yenyewe itapotea kwenye maji. Wewe yani wewe mwenyewe kwanza mama, hakuna kazi na si wadharau. I'm sorry to say this. Hakuna kazi ambayo unaweza kuifanya bila hata elimu kama uandishi. Mimi nishakuwa mwandishi wa habari.
Ah, hilo swali mwanangu sijua.
Tena nina kitambulisho cha Clouds.
Najua mwanangu.
Aya, mimi nimesomea wapi journalism? Mbona nimepita kwenye mikono ya nani? Mutahaba, I mean rest in peace baba watu. Nimepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba na nimelipwa mshahara, nimemuona HR Kitoi na nimekaa Clouds miaka 2. Ehe, nilisomea wapi? Na cheti kipi? So msichanganye mambo ya Mungu na mambo ya mzungu na mambo yako, kwa sababu wewe umelelewa, ulikuwa unapigwa uende shule, unataka na yeye ambaye mamake alikuwa anamtafutia ale kwanza, hiyo shule itakuja.
Nitakumletea mwenzio mambo ya biology.
Sio sawa mzee. Angekuwa na elimu asingekuwa msanii, nikwambie sasa. Sasa mimi kwa nini nikacheze kiduku? Nikate viuno kama vile ningebane na pua zangu muda mwingine. Alafu ili wewe unione mimi nina elimu. Lisa, mimi nina elimu mimi. Lisa, mimi natoa wapi elimu?
Usitaki kunitoa ujinga toka.
Mimi hebu wewe sema kweli, natoa wapi elimu? Kila siku unanipiga kwenda huko shule tu mwenyewe. Unakuta mtoto mwenyewe pia kiboko. Eh? Nina future zangu lele lele. Wewe unakuja kumwambia biology. Akiangalia biology kasha kuiandika. Yeye kaandika ibilisi angempanda angefanya nini? Mapanga yani yanamuona afande tu kwenye kichwa chake. Wewe unakuja kumwambia mambo ya biology. Usimuulize hata kwa maswali jingine, ushae kulala kituoni kwa sababu nyimbo yako inaendana na mambo ya kuibiwa ibiwa, kushirikisha askari kama unataka kupata kutrend kumfanya mtu aonekane mbaya.
Nakuuliza masuala ya shule.
Afu dogo mpole wewe.
Sana.
Dogo kanitia simanzi. Afu epate na wewe changamka wewe, nitakupiga na kupola mafuta ya maila. Changamka. Wewe mtu anakupandaje kichwani kama vile pale ubidi basi unaamka kama mkwala Michael Jackson unapiga ile mic pembeni. Mimi swali la kipumbavu kama hilo. Mnataka kujua maisha yangu, mnataka kujua muziki wangu. Na kama mmeniita hapa ili mnikosoe, yaani unakuwa kama Bushoke na dakika 5. Umeona vita vya Bushoke wewe?
Eh, nimeiona.
Bushoke kamfanya diva kaacha kazi huko. Mambo ni hivi. Unataka kujua kuhusu nini? Na hii wiki jamani, hebu mtu acheni wasanii wiki hii kama wamekula ugwadu na ukwaju na ndimu. Yaani unakuta sasa hivi kipindi ni kigumu, wenzao kwenye mauchaguzi, mtu unaenda kumuuliza maswali magumu ya maisha yake yenyewe huyajui. Unaenda yaani wewe wenzio wana perform kwenye mauchaguzi, yeye yuko nyumbani, wewe unaenda kumng'ang'aniza kujibu vitu vyake, vitakusaidia nini? Wewe hujamuona Bushoke na miaka mingapi? Wewe tu mwenyewe hapo unaniangalia. Hujamuona Bushoke, mimi nimemuona juzi. Mmemtibua ndo tumeona, hey, yupo. Kwa kuna muda maswali yanaweza kafanya watu wakarudi mjini. Na ndio hivyo tuna Bushoke angetoa tutake nyimbo kakaangu, mimi hata niombe collab pambe, tusimchukii Diva. Ila unapoenda kumuuliza mtu maswali ya kutoa Unachokijua kuhusu wewe, kujifanya unamjua sana. Of course atakuonyesha wewe unijui baby. Sasa unamjua Paten. Mbona unamuuliza kuhusu physics kama unamjua? Hajui physics yule wewe. Ah, uone hata macho yake yalibadilika. Unajua Paten kapigwa na uoga.
Ah, kaeni kaduaa yani.
Kaduaa yani kaona like naanzia wapi? Yaani aibu, unataka kumdhalilisha tu msanii. Msanii msanii wewe, ushaambiwa hiyo sanaa, jumba la sanaa huku kuna vitu mbalimbali. Unaweza kushangaa kuna mtu anajua kuongea na kaa. Unaweza kuongea na kaa. Kuna mtu ana kipaji cha kuongea na kambale. Kuna mtu ana kipaji cha kuruka kamba tu huku. Na hajasoma, yeye alijikuta tu miguu yake inachacharika huko. Sasa unamwambia nini? Na haya mambo ya kusoma mwalaumu hawa. Simwangalie usoni mimi. Umeelewa? Hawa wazazi wetu hawa ndo mwalaumu. Hamjua wanapitia nini.
Watoto wenyewe mnakuwa mmekata kamba kama hivyo.
Ah, ah.
Ibilisi alikupanda sasa ufanye nini?
Sasa Ibilisi pia mama kwenye malezi huwezi kumlazimisha Paten.
Ah, ah, Malezi yapo yako pale pale. Niko sitaki usome mwanangu.
Kama maisha yalikuwa magumu.
Paten ndio hivyo.
Sasa mama, mimi ningefika chuo basi kama naye rahisi.
Pateni.
Nataka tuanze mada hapa. Si ningefika chuo.
Afika chuo sasa wewe mwenyewe kwenda chuo. Wewe ulikata kona, ulikata uliwahi.
Kwani kwa Niliwahi nini?
Uliwahi kukata kona. Wakati unaona kabisa barabara inanyoka ukakata kona.
Kona gani? Kuna gani bwana unataka kuniharibia brand?
Eh, twende kwanza huko kwa badogo Paten kwanza.
Wewe unataka kuniharibia brand nikana mimi nimepinda uongo, sio?
Ah, ulikata kona uliwahi.
Yaani nilikata kona nilienda wapi?
Uliwahi kwenda kwa nini kwenda kwa msanii.